Jana niliwaletea video ya kutoka sehemu ingine, sasa leo niko sehemu ingine. Nataka muione, muone venye kunakaa. Nataka kuonyesha watu hii nchi venye inakaa hii sasa. Unajua mahali natoka huko hakuna hizi miti, ni huko ni zile bush za kawaida. Sasa hii inaitwaje hapa? Hapa panaitwaje hapa tuko?
Hapa ni kwa mananasi
Ni Del Monte.
Del Monte ya.
Na mananasi hapo.
Hii ni Del Monte.
Pando kwa Del Monte. Sasa hii ni ya hiyo kampuni ya Del Monte eh? Ama huko ni mpaka Kilimambogo.
Mpaka Kilimambogo.
Sio hao watu wako na thousands na thousands.
Thousands of acres.
Nasikia kuna watu walikuwa wanataka kunyakua hii shamba hii.
Ni lease ilikuwa inafaa kumalizwa.
Oh, iliisha.
Bado.
Lakini sasa nao mkikata ya afadhali ongeza, kwa maana mkichukua mkatakatane, utaona mangorova inajengwa huku na mananasi haitaonekana tena Kenya, mtakuwa mkiimport.
Waliongezwa. Wacha mananasi. Hata hii shamba watu wakipewa watafaidika na nini?
Aha.
Afadhali kile wameandikwa. Maanake imeandika watu wengi sana.
Unajua wakikatakata wajenge na walime tule tusehemu kidogo kidogo, mahindi na maharagwe, ni hivyo, hakuna hata wao wenyewe hawatajiandika na hawata benefit from this land. Okay. Hizi ni za kubeba mananasi eh? Huko ni Thika wazee, huko ni Thika na kwa evergreen huko.
Tutaingia left, tutaingia hapa kwa ya watu.
Left ya? Tutapita wapi?
Pale utapata mahali ya kuingilia.
Kwa hivyo tushafika.
Sure.
Hivyo ile tulikuwa tunashtuka bure tu. Tulikuwa
Ile ubari sasa kutoka hapa unajua hakuna rami. Hiyo ndio shida.
Oh yeah. Kutoka hapa tunaenda mbali.
Si mbali sana. Ni kama maybe moja na nusu.
Kilomita ngapi? Ah, hiyo si mbali.
Ama moja. Lakini sasa
Si tumezoea tunachapanga hii rough road, hata rough kuliko hii kilomita karibu 40 huko ndani, huko msituni.
So hii kanyumba ni ya City Council ya wale watu wanaibada.
Aha. Ya ses. Ya watu wanafanya nini? Wanachukua ses ya nini?
Wanachukua sasa ya wale watu wanachukua mawe huko chini.
Oh, kuna kware huko.
Kuna makware.
Za mawe hii ya mashine kati.
Ya chini kati.
Wow. Hii Thika ni kama hii area yote iko na nini na mawe tu mpaka Kilimambogo na hii Juja yote Ndarugo.
Ni mawe, ni mawe tu. Ni mawe. Yeah, ni mawe.
Oh.
Hata huku mimi nafikiri kuna watu
Mko na mahindi mzuri sana. Oh.
ya huku bado kuna Del Monte kote.
Hizi ni nduma.
Hizi hazikulangi.
Ni za aina gani hizi?
Mimi nasikianga zikiitwa duma sijui za mwanake.
Na kama hazikulangu zinawachwa nini hapo? Si zing'olewa kupandwa ile mzuri? Ama ni ya mto?
Hii yenyewe ni ya mto.
Oh, ya kuzuia tu udongo huko.
Hata mito mingine utakuta hizi duma ziko. Zinamea kivyake. Si za kupanda na mtu.
Oh, zinamea tu zenyewe.
Zinamea zenyewe. So unakaa Buruburu face.
We, hii miti. We. Hii ni ya watu wa Del Monte tu.
Yani Del Monte, huku kote mpaka huku. Mpaka huku ukienda Kabati.
Wadau, hii ni mananasi tupu hii pande hii na pande hii.
Haya ni mananasi.
Alafu hiyo ni kilima nini? Sio nimezoea kilima, sio Kilimambogo. Ni kama tu inaanza kilima Mbogo. Inaibango hii, inaibiwangwa.
Sana. Sana sana. Watu wanakujaga na mapikipiki wanaiba.
Juu hii shamba nilikuwa nataka kuuliza ikiwa kubwa hivi security wana manage aje?
Unajua walikuwa
Wako na watchman wengi sana.
Hii kampuni imeandika watu wengi. Lakini siku hizi mawatchman ni kama hawafanyi kazi sawa sawa sababu wanalaumiwa.
Hata siku hizi watu wa siku hizi wamekuwa wajanja, hata wanaanza kuwa hata wao wana collude, wanaambia enda leta kitu nenda ibia pande ile.
Yeah. Saa ile wako labda na huku na nyinyi mnaambiwa mkuje upande hii.
Kama hata siku hizi askari wanaambia wana collaborate na waizi.
Askari wanafanya the same.
Aambiwa endeni muibe huko, alafu sasa watu wakishapiga nduru ndio askari sasa wanafika. Wanauliza waizi wameendaje?
Jinsi
Wanaanza kuuliza walikuwa na bunduki aina gani. Sasa wewe ukiuliza askari akiuliza bunduki walikuwa wamebeba aina gani? Sisi tunajua bunduki ni za aina gani bwana. Hii Kenya ile upuzi iko huku.
kuna bunduki aina gani? Lakini Kenya imeoza. Kusema kweli, unless ibadilike.
Hii nchi kweli. Na mchanga huku ni iko na rutuba ile hujaiona. Hii ni ile red soil.
Hiyo.
Habari zenu? Hii ni ile red soil kabisa kabisa.
Hii. Hawa watu kwa nini kwa kuangalia hizi vitu?
Aha. Na kumbe kila ni imewekwa drip irrigation, nimejua hivyo.
Yeah, imeweka pipe.
Imewekewa pipe. Yeah, imewekewa pipe ndio zinapanga zina.
Watu naona watu wanalima. Sasa imagine kutoka Thika Road mpaka Kilimambogo.
Oh, hii sasa kama hii ni ya kulimia hiyo kwa kwako.
Yeah, sasa hii ni wata uproot.
Aha.
Watakuja kwa uproot, wana uproot sasa.
Mawe ndio hii zimejaa hapa kila mahali.
Na imagine kutoka hapa mpaka
Hizi mawe hizi zinaenda zinaanguka kwa njia tu, zinaanguka kutoka Karoli.
Sasa niambie,
Mimi nikiwa natumia hii njia utakuta nimetosha ya mjengo yangu.
imagine kutoka Thika Road mpaka Kilimambogo.
Hii ni borehole. Tunaona solar panel hapa. Hiyo ni borehole, hizo ni za kupiga maji.
Hii nafikiri ni borehole hii.
Eh, ni borehole hiyo. Si unaona hiyo ni borehole, si ndio hiyo kibox hicho.
Hii ni borehole ya. Unajua hata hii shamba ilikuwa ya wazungu, ilikuwa bado ya wazungu hawa wa Del Monte.
Aha.
Na ukiwa ukisikia hawa watu wako hapa
Mhm.
walipewa wakati mzungu alikuwa anarudi kwao, waliambiwa wale wengine wanataka pesa, wengine wapewe shamba.
Mhm. Aha.
Watu wengi walikuwa wanapewa 15 acres, 20 acres.
Ala akapewa.
Ule anataka akapewa.
Mwenye alichukua pesa, amini shamba huyo ndio msmart.
Yeah, ndio wanauza uza sasa.
Juu shamba sasa wako nayo mpaka saa hii. Pesa mwenye alichukua hata haikumaliza mwezi.
Iliisha. Sasa hawa watu wameanza kuuza uza sasa.
Ya, eh.
Unakuta anauza eka moja.
Eka moja hapa ndio naniambia ni 2 million.
Haiwezi zidi hapo.
Aha.
Kwetu ni 5.
Huko kuna mratina huko. Unaona hiyo?
Ai, sidhani.
Hii nasema hii.
Hii mratina hii.
Hii ndio hiyo mwatina hiyo ndio natengeneza mratina hiyo.
Yeah. Yeah. Ni ngumu sana kuiona. Kama kwetu huwezi ona.
Eh, si ndio nimeona. Aha.
Imagine kwetu ni sawa.
Ni indigenous hata kwetu ziliishanga, lakini kwetu unaweza kukuta moja tuseme ile ilibaki shambani kwa shamba hivi na mtu akakataa kukata.
Kwetu hakuna sawa. Kwetu ni ngumu bwana.
Mbeleni ilikuwa, lakini sisi tulikuwa tunakata hizo ndio tulikuwa tunatumia kutengeneza ile yoke, ile yoke ya ng'ombe ya ndume ya kulima. Inatoanga yoke mzuri sana hiyo mratina hiyo. Haipasukangi. Sasa hii kamawe nikiwa nimebeba sitakangi kuweka katikati ya gari. Naweza nigongea sana. Okay.
Nafikiri tutaingilia hapa, tutaingilia hapa. On your right, on your right.
Wapi hapa hivi? Kumbe hapa Kilimambogo ndio hii.
Hii nini inaanza nini?
Vizuri sana.
Shopping center inaanza hapa.
Oh, hii ni shopping center. Hii hapa inaitwaje hiyo?
Hii inaitwa Gatwekera.
Katwekera. Nasikianga Katwekera.
Gatwekera ya.
Katwekera, Katukuyu sijui ni Katu. Eh, Katwekera ni famous. Wow, leo tuko Katwekera.
Sasa ukija hapa saa kama hizi huwezi jua ati kuna watu.
Aha.
Lakini nasikianga jioni watu wanajaa.
Ah, wanajaa huku. Inamaanisha kwamba watu wa huku wako busy mashambani, kazini, huko kwa Kware.
Kwa Kwale ziko hapa.
Eh.
Kwale wako Kwale saa hizi.
Sasa jioni ndio wanatokea sasa, wachukue kamoja, wakunywe kauji ile ya Uhuru.
Yeah. Nimeona hapo
National Independence Church of Africa.
National Independent Church of Africa.
Hiyo sijawahi kuona, hii ndio ya kwanza hii. Kwa nafikiria ni IPCA.
Hata mimi nilikuwa nafikiria hivyo.
Hiyo ndio common sana huko kwenu.
Ya koma.
Sasa mimi ndio huyu from huku ni Kiambu ama ni Murang'a?
Hapa ni Murang'a.
Hapa ni Murang'a eh?
Kiambu,
Oh, Kiambu ni kwa ng'ambo ni Chania.
boundary yake Chania River.
Ah, ni kweli, ni kweli.
Sasa hapa Kandara.
Sasa mimi leo unajua nimeamka Kwale, nikafika Makueni, nikafika Machakos County, nikafika Nairobi County, nikafika Kiambu County, sasa niko Murang'a County in one day.
Makueni. Kwa kafika Kiambu County, kwa Murang'a County. In one day.
Hata na mimi ni wazimu.
Hiyo ni kwa
Eh, kweli. Sasa watu wameanza kutokea tokea. Ah, ndio wameanza kutokea tokea.
sasa ameanza kutokea.
Eh. Oh, wow. Na Si mbaya, ni possible. Ni possible huko.
My life.
Ya, your life yote na umekaa town.
Yeah.
Ndio maana unaona huko ukiwa remote.
Si kwetu
Sasa unasema remote na hii ng'ambo ile hii manyumba ile iko Thika ile.
Hii ni zaidi inajengwa hii.
Na si ndio utakuja kukuta magorofa imejaa mpaka hapa kwa mto.
Na zile ni kware tupu.
Hizi kware unajua zikiisha mawe utakuja kuona zikifunikwa na kujengwa magorofa.
Unajua unaweza ona kama ni kuzuri hapa kwa sababu ni unaona nyumba za mawe.
Aha.
Hakuna kitu kama hiyo. Hii ni nyumba za mawe. Watu tutaingia kwa hiyo gate, lakini hatutaingia ndani.
Sasa tunaendea hapa. Hii. Eh.
Wewe weka gari tu hapo barabara.
Oh, so tumefika.
Kwa mtoto.
Toto, mambo? Uko chonjo? Sema hi.
Hi.
Okay. Na wewe sema hi.
Hi.
Chonjo. Uko kwa TV sasa.
Nenda wapi?
Nimefika. Nimefika. Ulikuwa unataka aje nikusindikishe? Ulikuwa unataka nikupee lift?
Hii miti nafikiri hata naijua. Inakuwa na nini?
Naijua.
Inakuwa na
Hey, ile inakuwa na mbegu zinainama hivi. Ndio hiyo.
Hiyo nafikiri naijua.
Hii zamani nilikuwa napanda naotesha hizi karatasi za maziwa, lakini sasa siku hizi sasa nimeletewa zile zenyewe sasa zile za black za nini.
Sasa watu wanakamua sijui. Hiyo no wira.
Yeah, hizo zote ni coriander seedlings na zimefika hatimaye salama.
Amepata.
So ni hivyo tu, ni kupanda itakuwa sawa.
Hiyo
So sasa mzee, si tumefika. Si usalimie mashabiki wangu wanakuona hapo, waambie
mashabiki wa Musyoka.
ni wa Mutisya.
Mutisia.
Leo ni Mutisya ya.
Okay.
Mnapenda Musyoka sana, hiyo ndio inakujanga kwa mdomo.
Hata niambie hiyo jina.
Oh, Samuel anaitanga Musyoka by the way.
Niambia hiyo jina. Otherwise tuko hapa na Musyoka hapa kunaitwa Gatuikira.
Katue.
Tuko hapa tukipanda miti.
Unajua jina hiyo miti inaitwaje? Coriandra.
Korea?
Coriandra.
Coriandra. Miti inaitwa coriandra.
Na sio coriander kama ndania.
Coriandra na coriander ziko na tofauti.
Ni kweli kuna tofauti.
Hii ni coriandra. Otherwise tunataka kuanza ukulima. Tuone vile tunawezalisha ng'ombe zetu, mbuzi zetu, nguruwe zetu, mbuzi.
Ya, hii inakuliwa na hao wanyama wote wanakula.
Yaani wanyama wote. Na ni kwanza tunaanza, tunataka kujaribu tuone vile inaweza kuwa. Na pia nasikia inashikilia
Mmomonyoko wa udongo.
mnyonyoko wa udongo.
Ah.
So tunataka kwenda kuipanda mahali ingine, tushikilie
Na mmomonyoko, mmomonyoko.
mmomonyoko wa udongo kwa mto ya Chania.
Na ikulangi maji mingi kama hii blue gum. Ya ikunywangi maji mingi.
Blue gum ni miti bofu kidogo. So hii tutapanda ili haitumii maji mingi, hata kama itatumia maji mingi, maji tuko nayo ya kutosha.
Yeah.
Lakini for now naona tuko na mvua. Kwa hivyo mvua itatusaidia kidogo.
Yes. Ah, hii itashika vizuri na hii mvua ya inawekangwa hivyo. Ukiweka hivyo ni sawa. Sawa. Mzee, hebu tuonyeshe huyu ako na uwezo. Ah, ukiweka hivyo mzee utachoka sana. Fanya hivyo venye alikuwa anafanya ndio rahisi. Yeah, iko na maji tu, inahitaji katumi kidogo tu, ile ilikuwa imekauka tu. Yaani hivyo.
Twende ukaone ng'ombe.
Hivyo.
Ukimaliza hiyo kuja ona ng'ombe.
Hivyo. Sawa sawa, acha nikuje tuone. We, hiyo ni kama majembe na nani na mbavu. Sawa sawa. Wow. Huko ni Murang'a and this is how farmers wa Murang'a wanafanya. Bwana. Kazi, kazi kama kazi. Ni aje uwe. Ana enjoy. Hi. Kazi safi sasa wanakulia. Najengewa kwa safi, mahali kwa safi. Kule ni kwa kulala, huko ni bedroom. Sasa hapa ndio sitting room hapa. Na hapa ndio kitchen na dining. Hapa ni dining room, sitting room, alafu bedroom huko. Unaona kuko smart. Kuna wengine wanaziwekeanga mattress.
Huku sasa ni dhara.
Ikieta kumeji.
Ni aje wa mzee?
Safi.
Kwa chonjo? Ah, sawa sawa.
Poa poa.
Wow. Huyu ni ngazi, ni njazi ama nganzi?
Hii ni kuna kuwa na kuna kuwa na
Huyu si fresh and fresh ni ule wa madoadoa ya black.
fresh ni yule anakuwa na ya black.
Aha.
Huyu na yeye ni Jersey.
Jazi, ya, huyu should be Jazi.
Alikuwa mgonjwa, hakuwa anaamka.
Oh,
Ameamka, aliamka lini? Jana ama?
Jana.
Jana.
amepona eh? That's good.
Ya hiyo miguu yake ilikuwa amewezwa.
That's good. Naona hapa thara iko kwa wingi. Hii ni type gani ya thara hii? Eh.
Hii tuko na Super Napier na tuko na hii ingine tunaita inaitwaje?
Oh, Super Napier.
Nasahau kwa nini. Tuko na type mbili. Lakini nilikuwa naisahau.
Hii ni mboga hapa. Nyinyi huko. Hapa ni unga tu mnanunua. Hapa ni sembe tu mnanunua.
Hapa tu ni sembe.
Na kaugali kanashika. Ampandi zile green, hata mchicha iko. Mchicha naona mchicha. Ah, huko maisha alafu kuna maziwa.
Unajua iko.
Ndio ule. Jazi ndio ule. Alafu huyo ndio pressure ni sasa mwenyewe.
Hiyo ndio special.
Okay.
Lakini kuishi ni hana maziwa, hana maziwa mingi.
Oh, mnachanganyikana hii nyasi alafu na hii ingine ni dry. Hii ni hay.
Hii ni
Hii ya kununua. Juu naambiwangwa ni lazima uchanganye na dry matter.
Dry matter.
Ah, that's nice.
sasa inachanganyiwa na duka baba.
Najenga vizuri. Wow. This is nice.
Umefunga pale? Sasa mwana. Umefunga pale?
Marigo. Kuna birds, very beautiful, beautiful birds.
Unaona kila CCTV hali, unaona CCTV hali.
Ke.
Ndio ndio.
Ile imenibamba ni hii mboga bwana. Na unajua hii type ya sukuma haishangi.
Hii haiwezi ishi.
Na hiyo unakata tu sehemu haka unaenda unapanda. Wow. Alafu mbolea ndio hii ya. Wa wa wa. Hapa mbolea ni kibao. Wow. Wow, this is nice.
Alafu sasa ujue hii shimo, hii ni security. Tunaibiwa ng'ombe ikapitia hapa.
Oh, so hapa mtu akitaka nini wataanguka hapa.
Ng'ombe imepita.
Hiyo security tight.
Ng'ombe
Unaona kwangu nimechimba juu kwetu kule kwangu kuna kuanga na ndovu. Nimechimba sasa mtaro kama hiyo around. Sasa hata mwizi akitorokea hapo atafunjika. Naye ndovu akija anafikanga anaona hii mtaro, anataka kukula nyasi yangu hapo, anaona hapa, anaangalia. Kijana wangu siku moja aliniambia walikaa hapo wakakaa wanaangalia nyasi ndio hii, hawezi fika, wakapiga mbinja na wakaenda.
Hii tuliibiwa ng'ombe, tukafikiria nini tunaweza fanya kuwazuia, ndio tukachimba hiyo shimo.
Hapa mko na mbolea. Yeah. Ah, hiyo ni game changer. Hiyo iko sawa kabisa. Yaani kwa watu wanakuja wanaiba ng'ombe usiku wanabeba.
Si hata hii ukuta hii wamebomoa.
Wabeba ng'ombe.
Wakijaribu kubeba ng'ombe.
Enyewe hii wizi inavunja moyo watu wengi sana huku mashambani kulima. Kulisha I mean, yeah.
So hiyo miti 100 itapandwa hapo.
Ah, hapa ni sawa.